Hizo kamera zetu sasa, naomba zifanye kazi vizuri. Amen.
Amen.
Nilisema toka juzi taarifa hiyo hiyo. Basi sasa naomba basi hapa ili tupeane nafasi. Jamani, kila mtu atatuona, atamuona dada Rose. Amen. Naona watoto wanatamani hadi warukie huku. Naomba msogee, tusogee, tusogee. Naomba wale ambao mpo leo, wale ambao mpo maaskari wa Yesu sasa, naomba fanyeni kazi yenu. Hawa watoto watawaparua watu. Waweke vizuri baadaye, lakini tutaangalia, je, mmenuna? Je, mmefurahi? Ndio nitamruhusu dada anapita hapa. Lakini kama nikiona Watanzania wamenuna, dada Rose baki hapo hapo. Basi naomba sasa haraka. Tayari mmeshashika vyombo vya matoleo eh? Sasa naenda kumleta mtumishi wa Mungu aende kumshukuru Mungu.
That we as Africans to go out,
Kuondoka kwa kuyaendea mabara mengine.
to go in another places as we prepare the price of.
Na ishara ni hii,
And the wonders is,
Mungu ametuletea mtoto wetu kutoka Mbalizi.
or sign is that God has brought his child from Mbalizi.
Hebu Geba simama hapa.
And Gervas, please, can you just raise up your hand?
Wakauliza wakasema, je, jambo jema laweza kutokea Galilaya?
Is there anything that can come out of Mbalizi?
Kuna jambo jema laweza kutokea Mbalizi?
Something that can come out of Mbalizi.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Makutano, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord, believers. And
Wanambalizi wenzangu, Bwana Yesu asifiwe.
Mbalizi, praise the name of the Lord.
Na wasalimu katika jina la Yesu.
I preach in the name of Jesus.
Mimi naamini hakunaga kushindwa.
I believe there is no defeat in the things of God.
Kwenye kamusi ya mjinga kuna neno limeandikwa kuna kushindwa.
In a foolish dictionary, there is a word called defeat.
Lakini naamini tulioko kwa Mungu hatuwezi tukashindwa.
But I believe we who are born again and we are in Christ, we can't be defeated.
Niliwahi kuambia sehemu nyingine, kama kuna imani ya kupita kwenye ukuta, mimi nataka nipite imani ya namna hiyo.
I have ever spoken something beyond. If you have faith beyond the boundary, this is the faith that we should have.
Sijajua namwamini Mungu kiasi gani na unamwamini Mungu kiasi gani, lakini nataka nikuambukize kwamba inawezekana.
I don't know how much you believe in your God, and I don't know how much I believe in Him, but I want to tell you there is nothing impossible before the Lord.
Haijalishi umesoma au hujasoma.
It doesn't matter whether you are educated or you are not educated, it doesn't matter.
Haijalishi una mwili au hauna mwili kama wa kwangu.
It doesn't matter whether you're fat or small like me.
Lakini mbingu zikikubali lazima mambo yatokee.
Oh my God, but if heaven believe, nothing is impossible.
Anayefanya hii kazi ni Mungu mwenyewe.
He who does all this is not me, but God himself.
Hizi mbingu zimeshuka kwa ajili ya wana wa Mbalizi.
And heaven has been opened for the children of Mbalizi.
Na Mungu anatafuta mtu ambaye atasimama na kubeba ya maono na waambukize watu.
And God is looking for someone who is going to stand in the gap for this vision.
Haangalii kundi la watu,
The Lord is not looking at the congregation.
anaangalia mtu aliye na utayari atakayeimarisha agano lake.
God is looking at one individual. Somebody who is ready. Someone who is going to accomplish the covenant that God has put.
Haijalishi kuna pesa au hakuna,
It doesn't matter whether it is money or no.
haijalishi umesoma au hujasoma, haijalishi una kipawa au hauna kipawa,
It doesn't matter whether you are educated or not. It doesn't matter whether you are gifted or you are not gifted.
haijalishi una upako kama wa Elia au hauna,
It doesn't matter whether you are anointed like Elijah.
lakini Mungu akicheka na mbingu zinacheka,
When God loves, heavens also love.
na mbingu zikicheka mambo lazima yaende sawa sawa,
When heaven smiles, all things will be in way.
na mbingu zikicheka lazima mambo kwenye nyumba yaende sawa sawa.
And if heaven loves, everything will be well in your household.
Mbingu zikicheka lazima watu kama walikuwa wapatane lazima wapatane.
When heaven loves, even those who have been departed will become together.
Haihitaji kuwa askofu, haihitaji kuwa askofu, haihitaji kuwa mchungaji.
It doesn't matter. You don't need a bishop. You don't need to be a pastor.
Ukiniuliza si mchungaji, mimi si mchungaji, lakini nimeokoka na mpenda Yesu.
Come on, not only pastor. I am not a pastor. But I got born again, I follow Jesus.
Kwa taarifa yako, sigombei uchungaji wala sihitaji uchungaji.
I am not here to speak about being a pastor.
Mimi maono yangu sio ya kichungaji.
My vision is not being a pastor.
Lengo la Mungu ni wafikie mataifa yote kwa habari.
The purpose of God is me to reach every nation.
Lakini Mungu amewapendelea wana Mbalizi.
But really, God has loved you people of Mbalizi.
Unajua unaweza ukasema haijawahi kutokea, sasa imetokea.
It has never happened. You've been asking yourself, but today, believe it.
Jamani, mimi mtoto wenu nimezaliwa hapa hapa.
I look at here, I am just as
Mchungaji huyu kanilea sana wakati unaokoka hapa.
this pastor has been my father.
Baba, naomba upungie mkono. Alinilea sana.
Can you just wave up and stand up and wave up to him?
Yeye ndiye alikuwa anajua tumetoka wapi.
He knows where I come from.
Hakuna cha ufrimasoni hapa.
There is no people believe in Freemason, but we believe in heaven.
Na nataka nikuambie, shida sio pesa.
The problem is not money.
Wala kwa Mungu usiseme sina pesa, Mungu ana pesa.
When God come on, you don't say you don't have money.
Sikiliza.
God has money. Listen.
Mimi naamini mimi ni tajiri.
I believe myself as being rich.
Mimi sio maskini, sikuumbiwa maskini.
I am not maskini, I'm not poor.
Ningeumbiwa maskini ili swala lisingefanyika hapa.
If I would have been a maskini or poor person, it would not have happened here.
Fedha ni za baba, baba anazo, anaangalia mpatie nani.
Money belongs to the father, and the father has is looking for someone to give it money.
Mungu anataka tule vizuri, tuvae vizuri.
God wants us to be well, to dress well, to put on well.
Anataka upendeze na suti nzuri.
He wants us to move in a very smart suit.
Anataka ukae ndani uwe unakula vizuri, hata balance diet.
He wants you when you are in him, you look so smart and good.
Haya mambo yanawezekana.
All things are possible.
Ameanza na mimi.
And now my soul, can you see has started with me?
Simuona ameanza na mimi. Mkutano mzima huu hakuna cha mzungu hapa.
There is nothing like a white person or Mzungu.
Mimi sijajua Mungu anataka sisi ndio tuende Marekani tukahubiri.
I think this is the time that we should go to America to preach the gospel to fund.
Na wachungaji wenzangu, ngoja niwaambie, unabii ulitoka tulipokuwa Kipoke shuleni kwangu.
And Pastor, let me tell you, there's a prophetic word that came when I was there at my school.
Yule mtumishi alitoka Uganda akaongea kitu kimoja.
There was a pastor who came from Uganda and spoke one thing.
Akasema ufufuo unaenda kuanzia Mbeya.
And he said, revival will gonna begin in the land of Mbeya.
Mimi nilitaka yale maono.
I tapped that vision.
Nilitaka yale maono.
I tapped the vision.
Alafu nikasema Mungu lazima nianze na mimi.
And then I told God, God, you have to speak to begin with me.
Wakati naongea na dada Rose akasema nenda kaanzie nyumbani kwenu Mbeya.
The time I spoke with Sister Rose, he said, go to Mbeya and begin from there.
Nilimshangaa nikasema hakika hili ni la Bwana.
It's just marvelous to see.
Sikiliza, Mungu anapokupa maono anakupa na watu pia.
Come on, when God gives you vision, he gives you people.
Aliponipatia maono dada Rose akasema hata mimi nitatia timu nitakuja.
When he gave me vision, God gave me Rose. She said that, and then he said that you're going to do.
Kuna watu wakasema haiwezekani, nikasema no, no, no. Mbingu zinasema inawezekana.
People said it is impossible, but heaven said no, it is possible. My son, go on, go on.
Nasema inawezekana wapendwa.
I said it is possible, my brothers.
Na tutatoka zaidi ya hapa, tutaenda mataifa hadi mataifa.
We gonna go and reach nations and nations around the world.
Hizi bendera zote hizi bendera zote hizi zinaashiria kwamba lazima twende mataifa yote duniani.
All these flags that you see here above represents nations all over the world.
Atakayeanza ni mimi na wewe.
It is together you and I.
Tunatoka hapa hapa Mbalizi, lazima tutoboe viwanja.
We have to leave, come out of Mbalizi and go up into the
Hapa hakuna cha matunguri, ni upako, upako, upako kwa jina la Yesu.
There is nothing here apart from anointing, anointing, anointing.
Nataka nikuambukize huo upako na upokee kwa jina la Yesu.
I want to inject this anointing in you in the name of Jesus.
Sikiliza, nataka nikuambukize kitu.
Listen, I want to inject something to you.
Ilifika kipindi nilichukia sana umasikini.
There was a time that I hated so much poverty.
Nikasema sijawahi kusoma mbingu imeandikwa Mungu aliumba masikini. Hakuna.
There's nowhere where heaven says there's poor.
Hakuna kwenye Biblia Mungu aliumba masikini.
There's no Bible which says about poverty.
Nikachoka nikasema Mungu, kumbe pesa unazo.
And I told God, you may have money.
Shida ni watu wa kuzimiliki na kuziteka.
The problem God is looking for people who can take over.
Na kuzipata pesa ni vita pia.
And also battling along.
Na ndio maana tukiwaambia watu watoe ni vita.
And this is the reason why I tell people,
Ni ngumu sana, lakini baraka zako ziko kwenye utoaji.
sometimes it's so hard, but your blessing is not giving.
Unapotoa, unafungulia Mungu aseme na wewe.
When you give, you open avenue, God to speak to you.
Kuna vitu Mungu hajasema na wewe kwa sababu hakuna kisemeo.
There are things that God has not spoken to you yet. The reason because you have not taken a step.
Kisemeo ni sadaka yako.
Now the step is giving unto God.
Sadaka unayotoa, hicho ndicho kisemeo chako.
As you give unto God, that's an avenue for you.
Na ndio maana ukienda kwa waganga wa kienyeji
And this is the reason when you go to a doctor,
hawasemi tutakuagua kwa mkopo, wanasema lazima uache sadaka.
these people will not tell you we are going to work on your free. Which doctor will tell you give something?
Hata kwa Mungu ni hivyo hivyo, kama wanadamu iko kwa Mungu ni hivyo hivyo.
Even unto God, that's how it is.
Hakuna maombi ya kukemea umasikini.
There is no prayer rebuking poverty in God.
Roho ya kufukuza umasikini ni kutoa.
The only spirit of breaking with poverty is giving.
Haijalishi umeokoka au hujaokoka.
It doesn't matter whether you're born again or not.
Na ndio maana watu wote wanabarikiwa.
And that's why all people get blessed.
Hatujaumbiwa kuwa mikia, tumeumbiwa kuwa vichwa.
We are not created to be tails. We are created to be heads.
Lazima tuone magari yetu yanapaki hapa.
We must solve these vehicles.
Lazima tuone ndege zetu zinapaki hapa.
You need planes, you need vehicles.
Lazima tuone watu wakae kwenye nyumba za kisasa.
We need to see people seated in a beautiful house.
Tunahitaji watu wamwabudu Mungu katika roho na kweli kwenye nyumba nzuri.
We need to believe in it.
Haleluya!
Hallelujah.
Tutafanya hivi.
We are going to do this.
Nataka nikuambukize kitu.
I want to inject Something out to you.
Najua uamini, mimi naamini hivyo.
I know you may not believe, but I myself I believe.
Na kuna wachungaji ni mashahidi hapa.
And there are pastors who are witness to me.
Kwa sababu ninaamini Mungu anachokifanya.
Because I believe what God does.
Akitaka kufanikisha,
When God wants to prosper you,
anakukutanisha na mtu aliyefanikiwa.
He connects you to someone who is already prospered.
Maana yake yeye anajua njia.
He connects you with someone who is already well.
Maana yake huo upako uko juu yake.
He knows every avenue because he is God.
Mimi naamini kwamba kama Mungu ameniunganisha na upako wa utajiri, hata wewe huo upako upo, tuna uwezo wa kupatia.
I believe myself is God connected me. Even yourself, God can also prosper, give you that prosperity.
Yaani lazima tu masikini kukimbie tu.
Or we must run out of poverty.
Kwa namna zote lazima, hata kama kuna majoka alikalia utajiri wako yapishe njia tu.
In every way, it doesn't matter whether you have snakes or
Hata kama kuna wachawi wa Mbalizi walikalia uchawi wao na mafanikio yako lazima waachie.
however much the doctors have captured your riches, they must leave.
Ili ni wiki la kuinuliwa watu kiuchumi na kiroho.
This is a week for people to get lifted up to a higher level.
Na ili Mungu afanye jambo juu yako lazima uwe na kisemeo.
For God to say something, you must give unto Him.
Mimi nimeanza, nimebeba mkutano mzima.
I have carried all this congregation.
Nimebeba mkutano mzima na Mbalizi.
I have carried as young as I am.
Mungu kanitumia, sio mimi.
God has used me, not me.
Sio mimi, sio mimi, ni Mungu.
Not I, but God himself.
Hata kwako anaweza.
Even to you, He can.
Leo kijana mmoja alinifuata akasema, juzi ulivyosema mguu nauma wa kushoto nilikuwa ni mimi, leo kanifuata.
Today, a young man came to me when I said someone is having a leg problem. He came to me.
Yupo hapa akasema ghafla nilipoita hivyo mguu kapona.
And a young man said, I came before you and you prayed for me.
Huo huo upako unaoponya mguu ndio huo upako kwenye utajiri upo.
That's the anointing that can heal a leg. The same anointing can prosper.
Hatupo kwa ajili ya kukemea mapepo tu, tunahitaji pia na uchumi ukae vizuri.
We are not here to only rebuke demons, but we want you to be well.
Naomba wahudumu mkae hivyo.
I want the ushers to be ready.
Nitaomba maombi ya ajabu sana.
I'm going to pray a very dangerous prayer right now.
Kama Mungu amefanya kwangu ikawezekana,
If God can do to me, can also do to you.
kwako hajashindwa.
He has never failed unto you.
Najua na madeni mengi sana, kila yamekaa mpaka kichwani yanakusumbua.
I know you have a lot of debts. They are very so heavy.
Najua hata uchumi wako hujakaa vizuri, hata nyumba unayokaa unaichukia, hata kazi unayoifanya unaichukia.
Your finances is not so good. Even the house, the landlord is chasing you. You have a petty job.
Mimi siichukii kazi yangu, maana inanifanikisha.
I don't hate my job because I love it.
Kwa hiyo naamini naye Mungu afanye kitu, tutafanya kitu cha ajabu.
And I believe God to do something out to you. We're going to do one thing today.
Kama kuna watu wanasema na sisi tuko tayari,
If there are people who are saying we are also ready here,
unajua lazima upande mahali palipofanikiwa.
you know, you must plant into a fertile land.
Usipande, yaani mtu siruhusu akasema nikuombea utajiri wakati yeye masikini.
I cannot pray for your riches and you become poor.
Nataka nikwambie mpendo, usidanganyike, atakuwa mganga wa kienyeji.
I want to tell you, believer, you don't be deceived by a witch doctor.
Lakini kama unataka upako wa kufanikiwa, lazima Mungu akuunganishe na aliyefanikiwa, maana ameshavunja hizo mila tayari.
If you want to know it of God, if you want to know it of prosperity, God must connect you. Because I've already broken those curses.
Inawezekana kwako.
It's possible to you.
Ninaomba tutafanya hivi,
Let's do this.